Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Please, kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kushare contents zetu. Hatimaye mswada wa kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani umeweza kuwasilishwa katika bunge la Seneti na seneta wa kaunti ya Tana River mwenye anaitwa Danson Mungatana mnamo tarehe 23 Septemba mwaka 2024. Danson Mungatana aliweza kufikisha mswada huo katika bunge la Seneti, mahala ambapo anangojelea sasa spika wa bunge la Seneti Amason Kingi endapo ataukubali mswada huo. Endapo mswada huo utakubalika na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, utawasilishwa katika bunge la Seneti sasa rasmi uanze kujadiliwa. Kulingana na seneta huyu wa kaunti ya Tana River mwenye kwa jina la majazi anafahamika kama Mula Mamba, yaani Crocodile Eater. Anasema kwamba conduct yake Rigathi Gachagua sio nzuri. Unajua conduct ni behavior. So sababu kuu ya Danson Mungatana kuweza kuwasilisha huo mswada katika bunge la Seneti kutaka kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, anasema kwamba tabia ya Rigathi Gachagua sio nzuri ikilinganishwa na ile afisi ambayo anashikilia ya naibu rais. Kulingana na Danson Mungatana, anasema kwamba katiba ya Kenya imeweza kumpea Rigathi Gachagua mamlaka ya kukuwa deputy president wa Kenya nzima. Lakini kulingana na Mr. Mungatana anasema kwamba inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ni deputy president wa Mlima Kenya. Sio mimi nimesema hayo, ni Danson Mungatana, because tunaambiwa kwamba Tana River Senator Danson Mungatana has filed a censure motion against Deputy President Rigathi Gachagua over what he termed as unacceptable conduct. The senator, popularly referred to as a crocodile eater, argued that the deputy president's conduct has been wanting given the office he holds. According to the notice of the motion moved by the Senator Mungatana, the deputy president has constitutional obligation to adhere to the general leadership and integrity code of the officers. Kulingana na Mungatana, yeye anasema kwamba Gachagua ako na tabia ambayo si ya kitaifa. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana. Mungatana mwenye anaita Rigathi Gachagua eti kwamba yeye ni tribalistic leader, aliwahi pewa kamati achunguze kuhusiana the Shakahola massacre. Mnakumbuka Shakahola, mahala ambapo watu waliweza kuuawa wakaweza kumtuhumu kwamba Mackenzie ndiye aliweza kufanya yale. Akapewa kamati aenda achunguze, watuambie ni akina nani walikuwa wanawaua Wakenya na kisha wakazika miili yao upande wa Shakahola. Hadi wa leo kamati hiyo ya Mungatana haijawahi tuambia chochote. Unanielewa? Mungatana hajawahi tuambia chochote kuhusiana na mtihani ambao aliweza kupewa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatuletea majibu. Now, kipindi ambapo mswada wa kumuondoa Gachagua umeweza kufikishwa kwenye bunge la Seneti, wananchi wa kaunti ya Kericho wameweza kujitokeza na kupingana na huo mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani. Kaunti ya Kericho ni mojawapo ya kaunti ambazo ni ngome za Rais William Ruto, but wameweza kujitokeza wakipingana na mswada wa kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Sikiliza kanda hii, ninarejea tuweze kuzungumza mengi.
Kwa majina ni Kipkurui Arap Mweny, mimi ni mkaaji wa Kericho. Kwa maoni yangu kuhusu hii mambo ya impeachment ya Deputy President, mi sijafurahia, lakini kama rais mwenyewe anaona ni akiimpeach Deputy President atakaa mzuri, tunakubalia kama raia. Hatuoni haja ya kuimpeachiwa the Deputy President, lakini kwa vile wabunge wameanza hiyo mkakati ya kuimpeach Deputy President, maoni yangu na maoni ya Wakenya ambayo wameerefuka, I think wakati wa campaign ya president wetu William Ruto alikuwa amesema wajinga Kenya wameisha. Sijui sasa mafikiri yake ni nini, afikirie tena kama sisi wa Kenya bado tuko wajinga. Sisi bado tumeerefuka. Hii mambo ya impeachment inaleta maendeleo ya Kenya ipotee. Maoni yangu ama advice yangu kwa Rais William Ruto, hii mkakati ya impeachment ya Deputy President awache na atufanyie kazi ambayo tulipea kama Wakenya. Hiyo ndio maoni yangu. Na wabunge wetu, mimi nataka niwahimize hizi. Wabunge muache hiyo maneno yenu. Na mimi naona wabunge wanatoka Mount Kenya ndio wanachangia hii mambo mingi sana katika jamhuri yetu ya Kenya. Kama mko na tofauti yenu na Gachagua huko Mount Kenya, msituletee kama Wakenya. Fanyeni maneno yenu kama Mount Kenya. Kama mkubaliane na Gachagua, mpikane nyumbani, lakini mambo ya nchi muache nchi ikae mzuri. Hatutaki turudi kama 207, hatutaki vita katika Jamhuri ya Kenya. Sisi tunataka amani katika Jamhuri ya Kenya. Na mkienda hivi, mimi naona Wakenya atawaweka ndani, atawaweka nyumbani. 2027 kama mtaendelea na hii maneno yenu ya kusukumana huku na huku, huku na huku, na maendeleo hakuna, hatuoni maendeleo. Tunaona vita ya Wakenya, wa wabunge na deputy president na president. Hii maneno ni ya nini? Mkikuja counties ni hivyo, mkienda wapi ni hivyo, na hatuoni maendeleo. President alikuwa ametuahidi atatuhakikishia maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Kitu ambaye president alisema na Gachagua na hao wabunge, alisema tunainua wale mama mboga, watu wa bodaboda, watu ambao wako chini. Lakini saa hii hatuoni hiyo vitu ikifanyika. Kitu ambacho tunaona saa hii ni kufurutana. Mara deputy president impeachiwe, sijui mara nani impeachiwe, mara gavana impeachiwe, mara nani. Hii ni kazi gani sasa president ulikuwa umetuahidi? Tunaomba Your Excellency, tunaomba wewe Your Excellency usimame kitete kama rais wa Kenya, uweke Kenya kwa line mzuri ambaye tuone maendeleo ambayo ulikuwa umetuahidi. Hiyo ndio maoni yangu.
Aha. Umeona watu wa Kericho County wamekataa, hawataki mambo ya kuweza kumimpeach Rigathi Gachagua. But the same Senate ambayo imeweza kupeana mswada umeweza kuwasilishwa wa kumuondoa Gachagua mamlakani, hiyo Senate haijawahi zungumzia chochote kuhusiana na serikali ambayo iko mamlakani ambayo ni mbovu, serikali ambayo mahakama inawaita maafisa wake wafike mahakamani wajibu maswali, lakini Senate haijawahi zungumza chochote kipindi ambapo wale maafisa wanadinda kufika mahakamani. Mfano, uliona Gilbert Masengeli aliitwa 7 times akakataa kufika mahakamani, akakuja kufika mahakamani kipindi ambapo alikuwa karibu kufungwa. Kutoka hapo nyuma, bunge la Seneti halikuweza kuzungumzia mbona viongozi wa serikali wamekataa kufuata sheria za mahakama. Sasa hivi ndio wamekuja kuzungumzia Gachagua. But ladies and gentlemen, why are the Kericho people against impeachment of Rigathi Gachagua? Hicho ndicho tunaomba tuweze kukiangalia. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele. Reason number one ambayo imeweza kufanya wakaazi wa Kericho County kuweza kupingana na mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani, wanasema kwamba endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani, taifa la Kenya litaelekea katika machafuko ya mwaka 2007. Mnakumbuka yale machafuko ya vita ya mwaka 2007? So wakaaji wa kaunti ya Kericho wanasema kwamba endapo Gachagua ataondolewa mamlakani, kuna siasa za ukabila zitaanza. Wengine wataanza kusema mbona mliweza kumuondoa Gachagua mtu wetu, na mtu wetu mlikuwa na yeye pamoja kipindi ambapo mlikuwa mna campaign kuingia mamlakani. Nielewa? Hiyo ndio reason number one. Kenya itaelekea mahala ambapo tulikuwa 2007. Reason number two ambayo imeweza kufanya wakaaji wa kaunti ya Kericho kukataa mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani, wanasema kwamba wabunge na maseneta wana focus kumuondoa Gachagua mamlakani, but wabunge hao na maseneta hawataki kufocus kuleta maendeleo kwa ground. Nanielewa wapenzi watazamaji? Hawataki kuzungumzia maendeleo, hawataki kuzungumzia miswada ambayo itapunguza ushuru, hawataki kuzungumzia miswada ambayo itaondoa licenses. Unajua, nimeweza kuona ukitaka kupanda ngano eti unatafuta license, ukitaka kupanda mahindi unatafuta license. Hiyo ndio vitu ambavyo wanataka kupitisha bungeni. Vitu kama hivyo hawawezi wakakataa, lakini wanataka kumuondoa Gachagua mamlakani. So that is the reason as to why the Kericho residents are against Gachagua's impeachment. Kwamba wanataka kumimpeach Gachagua but kwa ground hakuna maendeleo. Na maybe wanashuku kwamba wakimuondoa Gachagua mamlakani, kampeni zitaanza mapema na wananchi hawataweza kupata maendeleo. Reason number 3 na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya wakaaji wa kaunti ya Kericho wanapingana kabisa na mswada wa kumuondoa Gachagua mamlakani, wanasema hivi: endapo Gachagua ataondolewa mamlakani, William Ruto na yeye ataenda nyumbani. So wananchi wa kaunti ya Kericho wameogopa. Wanasema kwamba endapo Gachagua ataondolewa mamlakani, trust me, William Ruto naye ataenda nyumbani. Kwa sababu gani? Eneo la Mlima Kenya liko na kura nyingi, almost 7 million. William Ruto losing almost 7 million votes from Mount Kenya 2027 atapoteza uchaguzi. Kumbuka kwamba eneo la Mlima Kenya liko na 7 million, si ndio? Lakini wananchi ambao waliweza kumpigia William Ruto kura 2022 walikuwa ni 4 million. 3 million hawakumpigia. 1 million wakapigia Raila Odinga, 2 million hawakupiga kura. So wanahisi kwamba hizi 7 million endapo Gachagua ataondolewa mamlakani, William Ruto is going to lose 2027. So that is the reason as to why they are against the Gachagua's impeachment. Na nielewe wapenzi watazamaji, what can you comment on Gachagua's impeachment? Unasikia makosa ambayo umeweza kumwekea ni kwamba anapenda eneo la Mlima Kenya sana, kwa hivyo wanataka aweze kuondoka mamlakani. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Please continue subscribing, continue sharing our content na rejea mingi tena zaidi. God bless you. Asante sana.